Juzi baada ya mechi yenu na Azam mkapoteza mchezo. Katika mahojiano ukasikika ukitoa maneno kama ulikuwa una laumu, lakini pia ukiwa unazungumzia swala la usajili wa mkopo kwamba mkipewa mchezaji basi kuna kanuni na hizi sheria ndogo ndogo za makubaliano, huyu mchezaji akija asicheze mechi yetu, na wewe ukaonekana kama hujafurahia, lakini watu wengi wamekuvaa mitandaoni wakisema kwamba hilo ni swala la kawaida sana, lipo kwenye makubaliano. Hebu tufafanulie wewe unataka nini zaidi kuhusiana na swala hilo?
Unajua, nilijibu kutokana na swali nililoulizwa kwamba namba 3 wenu alikuwa akipitwa sana. Nikamwambia mtu anayecheza namba 3 anauguliwa na mke wake, na of course kikazi haitakiwi kuwa hivyo. Lakini ni kwamba ni mchezaji ambaye anatoka Zanzibar, anaitwa Makame, ambaye mke wake ni mjamzito, lakini sasa hivi ni mwaka mmoja na miezi miwili hajajifungua. Hivi hata ingekuwa wewe haya utakuwa na nguvu gani ya kufanya kazi? Kwa hiyo imebidi tumpe ruhusa aende akamuuguze mke wake na kuangalia kipi kilichomkuta mwenzie, kwa sababu si jambo la kawaida sana. Ujauzito unakuwa miezi 9, ukizidi sana wiki moja. Sasa mwaka mmoja na miezi miwili, of course hicho kitu kinamuumiza na hawezi kuwa mmoja wa mchezaji tegemezi. Lakini vile vile tukawa na mchezaji wetu mwingine namba 3 wetu Emmanuel ambaye ndio ametoka Azam. You know? Kwa hiyo yule Emmanuel ndio mchezaji alikuwa amefanya replacement ya yule mchezaji ambaye alikuwa akicheza kwa nafasi hiyo. Sasa kwa mfano wewe ulipoulizwa swali kama hilo ungejibuje? Kwa sababu mimi utaratibu wangu kwenye mpira sina kujitetea. Mimi tukicheza tumeshinda nitaeleza jinsi tulivyoshinda, lakini tukifungwa nitaeleza vile tulivyofungwa. Kwa hiyo kwa jambo hilo niliwaambia sisi tumefungwa kwa sababu moja, kuliko kuwa kuna pwaya kwa namba 3. Kwa sababu mchezaji mmoja sasa hii sikutoa kwa urefu. Ila nilizungumza tu kuna matatizo ya wachezaji wetu ambao wanacheza kwenye position ile. Ila nililo mention kwamba yule ambaye yupo alipaswa kucheza hakucheza kwa sababu Azam hakutaka tumtumie kutokana na kwamba yule mchezaji wao wamemtoa kwa mkopo. Lakini kwangu mimi sioni kama tija. Kwanza nikasema kwenye mkopo kuna mambo mawili au matatu. Moja, mchezaji mnamtoa labda kiwango chake kiko ovyo. Mnataka akajifunze sehemu nyingine ili again performance ili mradi kipande mumrudishe.
Kiwango chake kipande.
Lakini inawezekana pengine mmemtoa kwa ajili ya discipline au kitu chochote, au mnaona tu kwamba bwana huyu mzigo tunataka tumtoe, na timu nyingi za Tanzania ndio ziko hivyo, wamtoe wampeleke sehemu ili wapate nafasi ya kumsajili mchezaji mwingine. Lakini la tatu, wanaweza kwamba wakamtoa kumpeleka kwa mkopo kwamba sasa bwana nenda kamalizie kule, sisi hatutaki kukulipa hela yako ya mshahara tu, katika makubaliano wale watakulipa, alafu sisi wewe tuepukane na wewe, kwamba hiyo tayari wanamtoa kijanja. Sasa anapokuja huku unapotuambia kwamba siku ya mechi yako asicheze, it doesn't make sense. Na hata watu wanaokuwa wanasema kwamba haya makubaliano sijui nini, wanasema kwa sababu hawajawakuta wao.
TV3, your number one sports and lifestyle TV channel. Game on.